Kwamba nitakapochaguliwa tarehe 29,
Kwamba nitakapochaguliwa tarehe 29,
maslahi ya wananchi wa Tabora Manispaa ndio itakuwa kipaumbele kuliko maslahi yangu binafsi.
maslahi ya wananchi wa Tabora mjini ndiyo kipaumbele changu kuliko maslahi yangu binafsi.
Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie,
Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
nikiwasaliti hawa watu maskini,
Nikiwasaliti hawa watu maskini, Mwenyezi Mungu uniadhibu.
Mwenyezi Mungu niadhibu. Sasa kuna la ziada Tabora oye! Kwa sababu mimi nimekaa nao bungeni kwa kipindi cha miaka 10, ninaufahamu uwezo wao na ninafahamu mapenzi yao kwa Tabora Manispaa na mkoa mzima. Nilivyoteuliwa kuwa waziri, ajenda kubwa ya Hawa na Munde ilikuwa ni mbili. Moja, kwa nini tumbaku inatoka Tabora inaenda kuchakatwa Morogoro? Hichi ndio kilikuwa kilio chao, na kila walikuwa wakiinuka kwa wakati wao, kila mmoja ajenda dhidi yangu. Walikuwa wananiheshimu tu, hawatumii lugha ngumu, lakini walikuwa wanafikisha ujumbe kwamba kwa nini tumbaku, 60% ya tumbaku ya Tanzania inatoka Tabora, alafu Tabora hatuna kiwanda. Leo nataka niwatangazie watu wa Tabora kilio cha Mwaifunga na mwenzake kuwa kwamba Tabora iwe na kiwanda cha tumbaku. Sasa hivi kiwanda kinajengwa na mwaka kesho tunaanza. Sisemi haya eti kwa sababu ya uchaguzi. Hawa ameyaongea haya akiwa mbunge wa viti maalum. Nikamwambia Hawa, inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu hili litatokea. Leo nashukuru kwa jina la Mwenyezi Mungu na uwezo wa Mwenyezi Mungu kwamba kiwanda cha kuchakata tumbaku kiko Tabora, na hiki kilikuwa kilio. Natoja haya mambo ambayo amekuwa akiyasema kabla hajaja kugombea ubunge. Jambo la pili, 60% ya mbolea ya tumbaku ya nchi hii inatumika katika mkoa wa Tabora. Inatumika wapi? Mkoa wa Tabora. Kilio kikubwa cha Hawa ilikuwa ni kwa nini unasukuma ajenda za kujenga viwanda vya kuzalisha mbolea ya tumbaku nje ya mkoa wa Tabora. Hii ilikuwa ni ajenda. Leo Tabora Manispaa na mwenyekiti wa manispaa aliyemaliza muda wake yule pale, nimemtesa sana kwa kipindi cha miezi miwili mitatu iliyopita. Na mwenyekiti, nataka tu ujue kamati yako ya siasa, muiteni mkurugenzi wa manispaa. Nyinyi ndio wenye ilani. Ilani inayotekelezwa sasa hizi ni ya Chama cha Mapinduzi. Wewe mwambieni hivi, wale watu wake wa ardhi wanaotaka kuharibu ule mradi, asimamie, ahakikishe ule mradi unatokea. Leo eneo la Ifucha ndipo kitajengwa kiwanda kikubwa cha mbolea cha kuzalisha mbolea kwa ajili ya tumbaku kwa nchi hii. Wapo watu waliniambia, we Hussein, kwa nini unalazimisha kiwanda cha mbolea kikajengwe Tabora? Makaa ya mawe yako Songea, kwa nini kisijengwe Songea? Nikawaambia hivi, makaa ya mawe yanatoka Songea yanaenda China, alafu bidhaa za makaa ya mawe zilizozalishwa na makaa ya mawe ya Songea zinarudi Tanzania. Si mnaonaga na maroli yanapita ya makaa ya mawe hapo yanaenda Kenya. Sasa kuna dhambi gani kiwanda cha mbolea kikitengenezwa kinachotumia ya makaa ya mawe kikijengwa Tabora? Kwa hiyo nataka niwatangazie rasmi, kiwanda cha kuzalisha mbolea ya tumbaku nchi hii Kinaanza kujengwa mkoa wa Tabora, Tabora Manispaa, kata ya Ifucha, na tayari eneo kwa ajili ya udhamini limeshafanyika. Nazitaja hizi hoja ambazo Hawa alikuwa anazibeba kabla hajawa mbunge na wala hajachukua fomu kupitia chama hiki. Sasa leo ninapokuja kuwaomba watu wa Tabora mumchague Hawa, kwanza muwe mna uhakika hampeleki bungeni mbunge bubu, hampeleki bungeni mbunge wa ndio mzee anayesubiri posho na kuondoka. Maslahi ya Tabora kwa kipindi cha miaka 10 ambayo mimi nimekuwa ndani ya bunge, Tabora Manispaa yalikuwa yanasemwa na watu wawili, kama sio Hawa ni Munde. Kwa hiyo leo Hawa anakuja kugombea eneo ambalo kwanza ni mtoto wa hapa hapa mtaani, hajatoka magorofani, si ndio? Maisha yetu leo nilipofika hapa nimemwambia dada na kushukuru, naona t-shirt zimeandikwa Mboka. Nimefurahi sana kuona neno Mboka limerudi barabarani. Ambaye hajui jina la Mboka ni muhamiaji kwenye huu mji. Kwa hiyo mimi nakuja leo kumwombea kura mtu ambaye ninamfahamu vizuri, ninafahamu anaifahamu Tabora, anafahamu shida za Tabora, anafahamu matatizo ya Tabora na ameyaishi maisha ya Tabora. Huyu ndiyo mgombea aliyeletwa na Chama cha Mapinduzi.